Hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Kwale ambapo Niki Gitonga yupo. Hujambo Niki? Marufuku ya kutotoka ama kuingia katika kaunti ya Kwale imebadilisha vipi mtazamo hususan kwa wafanyabiashara wa jua kali na wafanyabiashara wadogo wadogo katika kaunti hiyo ya Kwale?
Mashirima, hali imekuwa ngumu tangu ile marufuku ya kutotoka ama kutoingia na kutoka nje ya kaunti ya Kwale, pengine kukabili msambao wa virusi vya korona, imewafanya wafanyabiashara hali kuwa ngumu zaidi, hasa wale wa jua kali ama wale ambao wanahusika katika utengenezaji wa baskili, pengine pikipiki na hata zile tuktuk. Wanasema kupata vipuri vya hiyo mitambo imekuwa ngumu kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakipata vipuri hivyo katika kaunti ya Mombasa, lakini baada ya marufuku hiyo kuweza kutekelezwa imekuwa vigumu kwao, na hata vile ambavyo wanapata wanavipata kutoka kwa madalali ambao wanasema wamekuwa wakiwahangaisha kwa wamekuwa wakiuzia bei ya juu, hali ambao wanasema sasa wanapata hasara. Na kwamba mbali na hapo, hata wale wafanyabiashara wa soko ambao wamekuwa wakipata bidhaa ama zile bidhaa za vyakula katika kaunti ya Mombasa, wanasema hali pia imekuwa ngumu kwa sababu wale wengi ambao wamekuwa wakiwaletea bidhaa hizo katika kaunti ya Kwale wanaonekana kwamba sasa hawataki kuja Kwale kutokana na ule msongamano wa magari katika kivuko cha Likoni, na sasa wanasema kwamba iwapo hali hii itaendelea na serikali haitaingilia kati, basi huenda wakalazimika kufunga biashara zao. Hebu tuwasikize.
Hapa hizo siku kabla ya huo ugonjwa haujaanza, alikuwa ukishinda hapa kufika jioni ukosi mia zako, ukosi kama elfu yako hivi. Sasa imerudi chini, hata unaweza enda nyumbani na shilingi kama 50 hivi ama 15 wenyewe unaweza enda nayo pia, kwa sababu hakuna kazi. Warauka ukifika hapa wanani washinda hapa hapa mpaka ufanye kujua baskeli moja hapa uchokore chokore huko nyuma hujui utaiweka nini.
Mtu kama kitu inanunuliwa 5,000 atakuwa anakuambia 7,000, na ikifika hapa bado na utakuwa nataka kitu fulani juu, bado hiyo price itakuwa inafanya nini? Itapanda. Kama mfano pale zile tomato zile ndogo tulikuwa tunauza 3.20, sasa ni 1.10. Pale upande ule mwingine ile tomato saizi inauzwa moja shilingi 15. Hivyo ni bei ya leo, hatujui ya kesho ni vipi.
Haya, umesikia kwamba ni wafanyabiashara wa jua kali na hata wale wauzaji wa soko la Calypso wanasema hali si hali tena, na kwamba ingekuwa bora wangeruhusiwa kwenda wenyewe Mombasa kwenda kuchukua bidhaa hizo, kwa sababu wale madalali wanawaletea wanawadhulumu na huenda mwisho wakafilisishwa. Sina la ziada, narudi kwako studio Mashirima.
Shukran Niki, bila shaka ni hali ambayo inashuhudiwa kote humu nchini, wafanyabiashara wengi wakilalamika kwamba tandavu ya virusi vya korona imewaletea tabu katika biashara zao, hawana namna ya kujikimu. Nitarejea mwendo wa saa 5 na mengi zaidi, endelea kuwa nasi.